Mtazamaji wa WEMU Online TV, hili ni jengo la ofisi ya serikali ya mtaa wa Kwembe wilaya ya Ubungo ambalo linaendelea. Jengo kubwa kabisa na limepanda juu, mtazamaji, na mwenyekiti ndio yule pale.
Wape taarifa watu wako.
Mheshimiwa Mwenyekiti Barnabas Assenga, hongera sana kwa shughuli ya ujenzi wa ofisi.
Nashukuru sana mwandishi wa habari kwanza, na pia nimshukuru Mungu kwa uhai, maana yote ni mapenzi ya Mungu na ni kwa uwezo wake ndio maana tumeweza kufika hapa. Niwashukuru pia wananchi na wadau mbalimbali ambao wameweza kushirikiana nasi katika kufikisha ofisi yetu katika hali kama hii. Naamini kwa sasa hivi tupo kwenye hatua ambayo sasa tupo kwenye kozi ya 10. Hapa ni kufunga linta ya 10, yani hapa ya 10 hapa sasa hivi imebakia kufunga linta hapa na kupaua.
Ya 10.
Ana kwa ana, umeona eh? Ili kusudi na wewe nani ushauri kwamba
Nafikiri na kwa hapa mbele hapa kuna jambo ambalo tunalivuta hapa.
kama naathirika, yeye anachukua hatua gani hapo?
Kwa hapa hii kazi ambayo imezuiliwa na hii mvua, nafikiri hapa ni baraza inavutwa
Hebu ngoja mtafute aje.
Aha.
kwa ajili ya hii ambayo pia na baraza itakuja itaunganika na hii nyumba, zote zitapauliwa kwa pamoja.
Aha. Kwamba mtu kama ndani kuna wanaohudumiwa wengine wanaweza kukaa nje.
Yaani hapa ni kwa ajili ya watu kusubiri huduma. Ni baraza kubwa tu ambayo inamudu kwa watu tunaohudumia hapa ofisi.
Kwa hiyo ofisi ile ya zamani mnaiacha, naona ina mpaka ufa, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Ofisi ya zamani nafikiri hii ni ya mwaka 99 mpaka leo imedumu sana. Niwapongeza ambao waanzilishi wetu ambao wametuwekea hii. Kama ingekuwa imejengwa kilegelege kwa kiukweli usingekuwa mpaka leo ina utelezi. Lakini pia tumeona kuna kila sababu ya kuweza kujenga ofisi nyingine mpya, kwa sababu hata wakati zinajengwa hizi muundo wa kizamani zilikuwa zifungwi mkanda. Kwa hiyo ndio maana ukuta hata nyufa zake zimekuwa ni za moja kwa moja.
Aha.
Hii ofisi kunako majaliwa ya Mwenyezi Mungu, mimi niseme tu hizi mvua zinapomalizika tunaenda kwa mchaka mchaka ambao unaostahili. Uzuri moja, matofali ya kumalizia hii baraza hapa tunayo, nondo tunazo, tuna mifuko ya kutosha kumalizia hii kazi ambayo imebaki.
Uzinduzi unategemea kuwa na kumtafuta nani? Maana ni
Kwa uzinduzi kiukweli sana mtoto ambaye yuko tumboni, yaani bado na mwemko, sijui nitamuita jina gani. Kwa hiyo sielewi kwamba ni uzinduzi ukikamilika kutakuwa na nani ambaye atakayekuwa kwamba ni yuko kindakindaki na sisi, ambapo lazima tumuite tena tuwape vyeti vya shukrani baadhi ya watu mbele yake, awe mgeni rasmi. Lakini tunategemea kwamba tutaalika viongozi wote wa serikali na wa chama na mpaka wa dini watakuwepo, kwa sababu ni jambo kubwa. Sio kazi ndogo, ofisi ni kubwa hii.
Ina vyumba vingapi mwenyekiti? Na mtazamaji kule ndani siwezi kukuingiza kwa sababu ya mazingira, udongo huu unaona unatitia.
Ina chumba cha kuweka kumbukumbu cha kwanza, ina chumba ambacho ni cha mikutano kama hall, alafu ina chumba ambacho cha katibu ambaye ni mtendaji, alafu ina chumba ambacho ni cha mwenyekiti.
Na kule ulinzi ukoje? Naona kama kumebomoka, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye ofisi ya zamani.
Kwenye huu ni ilikuwa ni hall la zamani ambayo limetenganishwa na ile ofisi.
Aha.
Kwa hiyo ina maana kwamba hili hall muda mrefu tu ilikuwa tayari lishaanza mushkeli, na ndio maana tukasema kwamba tufanye haraka haraka ili tuweze kukamilisha hili, kama tukiwa na mikutano yetu na mambo mengine mengine madogo madogo tuweze kufanyia humu.
Kuna wakati mlitaka kupokea msaada, watu walitaka kusaidia kukarabati ile ya zamani, lakini taarifa zilizotufikia ni kwamba ulikataa kukarabati ile.
Kiukweli tuliona kwamba kukarabati hii ni sana kuharibu fedha, kulingana kwanza jinsi nilivyosema awali kwamba ilijengwa ilikuwa haina mkanda, haina mkanda wa chini wala wa juu. Kwa hiyo kama tungeikarabati bado muda fulani tena ingetuleta tena shida. Kwa hiyo mimi nikaona moja kwa moja kama hiyo fedha ya kukarabati ambayo manispaa ilituahidi, basi ije itumalizie kuwezekea hapa juu.
Kwa hiyo bado hata hiyo hela haijatoka.
Na hiyo hela mimi nafikiri kwa sababu na hivi karibuni mkurugenzi wa manispaa ameagiza tupeleke quotation ya material ambayo atakayohitajika hapo. Baada ya kufunga linta hapa atakuja kumalizia kilichobakia.
Hongera Mheshimiwa Mwenyekiti.
Nakushukuru sana.
Mtazamaji, ofisi itaachwa muda si mrefu na kuhamia kwenye jengo la nyuma ambalo nimekuonyesha chini ya mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Kwembe Mheshimiwa Barnabas Assenga maarufu kama Osama maeneo haya. Hadi wakati mwingine, mimi ni Winifrida Mnisi, kwa heri.